Ina majira yake tofauti tofauti.
I am with thee, be not dismayed, for I am thy God, I will strengthen thee, yea, I will help thee, yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness.
Karibuni nyote katika ibada hii ya siku ya leo. Ni siku njema Mungu ametupa tukaweze kuwaletea ibada hii kupitia njia ya uimbaji, kuomba na hata kusikia neno la Mungu. Natumai nyote mahali mlipo mtabarikiwa na Mungu wa mbinguni atawatenda mambo ya ajabu kupitia ujumbe wa siku ya leo. Washeni tuombe ili tuanzie ibada hii. Mwenyezi Mungu, katika jina kuu la mwanao Yesu Kristo, Baba yetu wa mbinguni, twaliheshimu jina lako tukisema ni asanti kwa vile Bwana umetupea wakati huu tukaweze kusikia neno lako na tukaweze kuendeleza injili yako katika jina la Yesu. Tuomba Baba ukawe mwanzilishi wetu, tuomba uwepo wa Roho Mtakatifu ukawe pamoja nasi, na ukifanya hivyo Bwana, sifa na utukufu zikurudie. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu.
Tunasema hakuna mwingine kama wewe katika maisha yetu. Tunasema wewe ni Alfa na Omega katika maisha yetu, ewe Bwana. Siku ya leo tunaleta familia zetu mbele zako, ewe Bwana. Ukawe nasi katika kila jambo, ewe Bwana. Wakati huu watoto wako nyumbani, ukawe na wao, ukawalinde, ewe Bwana. Ukatulinde pamoja kama familia, tukawe wa kutukuza jina lako, ewe Bwana. Tunaombea kanisa letu, ewe Bwana, katika wakati huu, ewe Bwana. Tunaomba Bwana tukakumbuke kukuja mbele zako mahali ambapo tuko, hata kama hatuna wakati wa kukutana pamoja, ewe Bwana. Tunaomba Bwana tukakumbuke kukulilia kila siku, ukawe wa kutuongoza, ewe Bwana. Tukakulilie utuongoze, ewe Bwana, katika kila jambo, ewe Bwana. Tunaomba kwa makanisa yote katika nchi hii na hata ulimwenguni wote, ewe Bwana. Tukaweza kusimama na kwa jina lako, ewe Bwana. Tukaweza kuwa nuru wakati huu ambapo kuna jambo ambalo limefanya tukuwe na wakati mgumu, ewe Bwana. Tunaombea nchi yetu, ewe Bwana. Tunaombea viongozi wetu, ewe Bwana. Ukawape hekima, ewe Bwana. Ukawazunguke na watu ambao watawaelekeza kwa njia zako, ewe Bwana. Tunaomba kwa watu ambao wamekuwa na wakati mgumu kwa sababu ya wakati tumekuwa nao mgumu, ewe Bwana. Tunaomba ukawasaidie, ewe Bwana. Tukaomba ukawape chakula cha kila siku, ewe Bwana. Tunaomba kwa nchi zote, ewe Bwana. Wakati huu tumekuwa na wakati mgumu, ewe Bwana. Tunaomba Bwana ukaturidhishe, ewe Bwana, ukatulishe roho zetu, ewe Bwana. Kwa kuwa Bwana tumekuwa na wakati ambao hatujui tuangalie wapi ama wapi, ewe Bwana, kwa sababu ya ugonjwa, ewe Bwana. Lakini tunashukuru Bwana kwa kuwa wewe ni Jehova Rafa unayetuponya, ewe Bwana. Shuka na uponyaji wako kila mahali, ewe Bwana. Shuka, ewe Bwana, na nguvu zako, ewe Bwana. Bwana, twakuomba siku ya leo ukawe nasi, ukatuongoze, ukatubariki katika kila jambo, ewe Bwana. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Ombi la siku, Jumapili ya 4 baada ya tatu. Na tuombe. Ee Mungu uliye mlinzi wa wote wakuaminio, pasipo wewe hakuna nguvu, hakuna utakatifu. Utuzidishie rehema zako, ili kwamba kwa vile ulivyo kiongozi na mtawala wetu, tupite katika mambo yasiyodumu, yasije yakatupotea mambo ya dumuyo. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen. Somo letu la siku linapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume ukurasa wa 17 kutoka laini ya 26 na kuendelea. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na tunakuwa na uhai wetu, kwa vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni, na mwana wako mpendwa Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ambaye hutupea nguvu, tunatoa shukrani zetu kwa kutupa siku ya leo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umekuwa msaada wetu wa karibu katika siku zote.
Tunaomba Bwana, tunaposikia sauti yako, ukaweze Bwana kufungua mawazo yetu na mioyo yetu, ili neno hili la kweli litakapoingia ndani yetu, tusije tu tukawa watu wa kusikia, lakini tuwe watu wa kusikia na kutenda. Tunenee Bwana, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ningependa nichukue nafasi hii nikusalimu mahali popote ulipo, na tunaendelea kutoa shukurani zetu kwa kuendelea kufuatilia ibada zetu mahali popote ulipo. Neno ambalo linatuongoza siku ya leo ni kama vile ambavyo limesomwa katika Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 26 hadi mstari wa 28. Na ujumbe ambao unakuja kwetu siku ya leo unasema ya kwamba hofu yetu ya kutojua cha kufanya msimu mpya unapoingia wapaswa kutuelekeza kumwogopa na kumtafuta Mungu. Huo ndio ujumbe, ingawaje mrefu, lakini ndio ujumbe ambao Mungu anatunenea nao siku ya leo. Na kama vile ambavyo tunafahamu vema sisi wote, tuko katika msimu ambao ulimwengu wote umeingiwa na hofu. Na hofu ambayo imekumba ulimwengu mzima ni hofu ambayo ni ya janga ambalo limetukumba la COVID-19. Na janga hili limetukumba sisi wote katika ulimwengu wote, mahali popote tulipo, na hofu kuu imekumba ulimwengu mzima, hivi kwamba ukiangalia katika maruninga na sehemu nyingine zile ambazo zinaweza zikatufikia, mambo mengi ambayo yananenwa ni kuhusu janga hili. Lakini ni vema kufahamu ya kwamba kuna hofu nyingine ambazo zinatukumba hapa na pale, sio tu hofu ya janga lile, lakini kuna hofu nyingine ambazo zinatukumba, zinakumba taifa, zinakumba familia, zinakumba mtu binafsi na pia kama kanisa. Kuna mambo mengi ambayo yanatufikia na yanatufanya tuwe na hofu. Na leo ningependa niweze kufahamisha kwamba kila wakati ambao hofu inatuingia kama binadamu, kabla ukemee ile hofu, kabla uombe ile hofu ikuondokee na iende mbali, ni vema kwanza kuchunguza ile hofu, kwa sababu hakuna hofu ambayo huja ikiwa haibebi ujumbe fulani ndani yake. Kila hofu inapokumba mwanadamu ina ujumbe fulani ndani yake. Kwa hivyo, kabla kutupilia ile hofu na kuomba kwamba iondoke katika maisha yako, tafuta kwanza imebeba ujumbe upi. Kila hofu hubeba mambo matatu muhimu ambayo yanatufikia wakati inapokuja. Jambo la kwanza ambalo tunajifundisha na linatupata wakati hofu inakuja ni ya kwamba kila wakati ambapo tunafika mwisho wa season fulani na hujui unamalizia vipi, ama unakaribia kumalizia season fulani na hujui utamaliza vipi, hofu hukumba mwanadamu. Jambo la pili ambalo huja na hofu ni wakati ambao umemaliza season fulani katika maisha yako, umemaliza hali fulani katika maisha yako, na sasa unaingia katika hali nyingine mpya katika maisha. Kwa hivyo umemaliza tayari na sasa uko katika season nyingine mpya ya maisha na hujui utaanza vipi.
Hiyo pia imebebwa katika hofu. Na jambo la tatu ambalo huja na hofu ni wakati ambapo umesimama katika lango la season mpya ya maisha yako na hujui unaanza vipi. Hayo ni mambo matatu muhimu sana, kwa sababu kila season ya maisha ina lango lake, mahali ambapo mwanadamu huingilia ili aanze muhula mpya, aanze season mpya katika kipindi anachopitia cha maisha. Na ni katika nafasi ile ambayo unajikuta, ambayo ni muhimu sana unapojikuta katika ile hali, kutenga muda wako na kuanza kuomba, kwa sababu kile tu kitakuwezesha wewe kama mwanadamu kujua ya kwamba umeingia katika season mpya ya maisha na ni nini ambayo imebebwa katika ile season. Ni maombi peke yake ambayo husaidia mwanadamu. Mambo mengi ambayo hutendeka katika dunia hii, kwanza hutendeka katika rohoni. Hiyo inamaanisha ya kwamba eneo la rohoni lina ukweli zaidi kuliko eneo hili ambalo tunaliona. Kwa hivyo mambo mengi ambayo hutendeka katika ulimwengu huu tunaoona siku ya leo, kwanza hutendeka katika rohoni. Kwa hivyo mambo hupikiwa rohoni ili yaweze kupeanwa kwetu katika uhalisi. Na shida ambayo hukumba mwanadamu ni ya kwamba tunaishi katika nyakati ambazo tunadhani ya kwamba ulimwengu tunaoona na nyakati zile ambazo ziko ndizo zina uhalisi zaidi kuliko eneo la rohoni, kwa sababu sio wengi ambao wana uwezo wa kuelewa kinachoendelea katika rohoni. Ni vyema tufahamu ya kwamba mwanadamu huwa katika majira tofauti tofauti, na pia kila eneo, kila sehemu ya maisha ina majira yake tofauti tofauti. Katika mataifa, taifa laweza kuwa linapitia majira fulani, na ulimwengu pia waweza kuwa unapitia majira fulani. Kwa hivyo majira haya yanapokuja hubeba hofu fulani, inalingana na unapitia ile hofu na majira yale yanakuja vipi, kwa sababu kila majira yanapokuja ujumbe ambao unaletwa na yale majira ama jambo ambalo hubebwa na yale majira ni mwanadamu kuwa na nafasi ya kutafuta Mungu zaidi na kumfahamu. Kwa hivyo kila majira ni Mungu hutuwezesha kufahamu tunaingia vipi, tunayakabili vipi na imebebwa nini katika yale majira. Sasa mwanadamu inapaswa afahamu ya kwamba majira hayaanzi katika ulimwengu huu wa uhalisi, huanza katika majira ya rohoni. Yanapokuja katika uhalisi, yanaweza kuja kwa njia tofauti tofauti, sio njia tofauti tofauti ambazo zimebeba maana ya kile ambacho kinatendeka. Ni ujumbe ambao umebebwa katika yale majira. Ni kitu gani najaribu kusema? Najaribu kusema ya kwamba kwa wakati huu ulimwengu mzima unapitia majira fulani. Kuna kitu ambacho kinabadilika na kibadiliki katika season fulani. Kwa hivyo hofu ambayo imekumba mwanadamu leo ya COVID-19, actually ikiwa watu na wewe ungependa kuangalia katika roho yako na uangalie vyema, watu wengi ni kama pia hata hawaogopi sana kufa, kwa sababu kifo hakijakuwa ati ndio uoga mkubwa sana wa mwanadamu. Watu wamekuwa tu wakifa. Hofu kubwa ambayo hukumba mwanadamu ni jinsi ya kuanza kukaa maisha mapya katika hali ambayo tunaingia ndani yake. Hata ukienda mahali huko town, upite huko vijijini, utakuta watu hawaogi mikono, wengine pia hawana mask, wengine pia hawafuatilii yale ambayo yanapaswa kufuatiliwa.
Lakini bado ukizungumza nao watakwambia ya kwamba mambo si mazuri, tunaogopa. Lakini swali ni je, ni nini hiyo watu wanaogopa? Is it COVID-19? Kwa sababu wengine pia wanasema bado haijafika. Sasa swali la msingi sio ilitoka wapi, swali la msingi sio ililetwa na nani, swali ambalo ni la msingi ni tutaishi vipi katika majira ambayo tunaingia majira mapya, in the new seasons ambazo zimeletwa na hili janga, kwa sababu limekuja na litabadilisha maisha ya mwanadamu kabisa, na halibadilishi Kenya peke yake, linabadilisha Kenya, linabadilisha Tanzania, linabadilisha Afrika, Europe, maana limekumba nchi zote katika ulimwengu mzima. Hiyo inamaanisha tunaingia katika majira mapya kama ulimwengu. Sasa kila taifa nalo linakabiliana na hili janga tofauti tofauti, lakini tutajikuta tuko katika maeneo mengine, kuna hali nyingine ya maisha ambayo tutajikuta ndani yake. Na ni vizuri kufahamu ya kwamba tunapoendelea na hali ambayo tunaendelea nayo, Paulo aliingia kule Greece, akaenda katika eneo fulani lilikuwa linaitwa Athens. Na katika eneo lile mahali ambapo tumesoma katika andiko, kulikuwa na miungu wengi ambao walikuwa wanaombwa. Lakini Paulo alipofika pale, akaja akaanza kunena mambo ambayo wale watu hawakufahamu. Lakini wakamuuliza, unanena kuhusu Mungu, lakini Mungu naye nena juu yake hatuko na yeye hapa. Maana kulikuwa na miungu mingi imejengewa madhabahu. Lakini Paulo alipoangalia akaona kuna madhabahu yameinuliwa na yanazungumza kuhusu Mungu ambaye hajulikani. Hapo ndipo alisema ya kwamba ninakuja kunena kuhusu Mungu huyu ambaye mumemjengea madhabahu na mnasema hamjui mambo yake. Kwa hivyo mahali tumesoma, anapeana profile ya Mungu ambaye alikuwa ananena juu yake. Huyu Mungu ambaye amenena juu yake amebeba mambo fulani ambayo yanagusa mambo ya majira ambayo tunajikuta ndani yake. Na haya mambo nitakupa mambo matatu ambayo ni ya msingi sana na tunahitaji kuyafahamu katika majira ambayo tunaingia, na yanasema Mungu ni nani. Jambo la kwanza, maana sisi hujikuta katika majira tofauti tofauti. Kuna majira mengine ni mazuri kwetu, majira mengine ni mazito kwetu, mengine yana kilio, mengine huzuni. Sasa ni jambo la maana sana kufahamu hivi ya kwamba mahali popote ulipo katika majira yoyote yale ambayo unapitia, Mungu alikusudia yatendeke na uwe hapo kwa wakati huo. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo tunaliona katika andiko ambalo tumesoma. Yeye ndiye anasema Mungu alikusudia kupitia mwanadamu mmoja, mtu mmoja, kukawa na mataifa mengi na wakaenda katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hivyo Mungu alikusudia uwe mahali ulipo, upitie unayoyapitia, mazuri magumu, alikusudia uwe hapo. Jambo la pili ni ya kwamba Mungu alitaka uwe pale ili uweze kumtafuta, na katika eneo lile ambalo uko na majira unayopitia, Mungu atukuzwe. Na hivyo ndivyo anasema ya kwamba yeye hupatikana. Katika Isaia 55 mstari wa 6 anasema ya kwamba mtafuteni Mungu maadamu yuwapatikana. Kwa hivyo yeye hayuko mbali. Hayuko mbali, ndivyo maandiko yanatuambia, hayuko mbali, na ingawaje hayuko mbali na atafutwe maadamu yuwapatikana. Kwa hivyo alikusudia yale ili tuweze kumtafuta na yeye atukuzwe katika hali zetu. Na jambo la tatu na ambalo namalizia nalo ni ya kwamba yote ambayo yanatendeka katika maisha yetu, yote ambayo yanatendeka katika maisha yetu, Mungu yuko pale na yuko pamoja nasi. Kwa hivyo everything happens in him. So in him we find ourselves. Mambo yote yanatendeka ndani yake, na ni katika ndani yake, katika hali zetu na majira tunayopitia, anajulikana zaidi na sisi tunajifahamu sisi ni kina nani. Kwa hivyo nimekuja leo nikukumbushe ya kwamba hofu ambayo Unapitia siku ya leo inapaswa kukuelekeza katika kumwogopa Mungu na kumtafuta zaidi, ili ile hofu isije ikakumaliza na kukukandamiza. Ni Mungu alisema katika Isaia akinena na mtume na nabii wake, akasema ya kwamba katika Isaia 3 mstari wa 10, ambia wenye haki ya kwamba mambo yatakuwa mazuri, kwa sababu wataweza kufurahia matunda ya matendo yao. Kwa hivyo kuna hofu katika ulimwengu, lakini mambo yatakuwa mazuri kwa sababu kazi zote ambazo tumekuwa tukifanya zimenakiliwa mahali fulani. Mambo yatakuwa mazuri. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nitaimba sifa zako, ewe Bwana Mungu wangu. Wewe uliyenipenda kanifanya huru kabisa. Upewe sifa, upewe sifa, upewe sifa,
Good, we end the ones of grace. And now, the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. With you wherever you are.
We hope our programs have been a blessing to you. We would like to ask you, wherever you are, if we have been a blessing to you and you have been following us, listening the word of God, and you've not given your life to Jesus, kindly say after me by faith, Lord Jesus, I'm a sinner. Forgive me. I pray this day that you will write my name in the book of life. Holy Spirit of the Lord, come upon me. Teach me the ways of God. Today, I'm saved, I'm born again in the name of God the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. And even after this, make sure you look for a church, the church that teaches the true doctrines of God. Amen, and God bless you. I would like also to remind you, wherever you are, all our viewers, make sure you subscribe to our channels so that you are able to follow us and to get our programs in good time. Thank you, and God bless you.